Baada ya mshangao wa huyu bwana, Allah anatusimulia fa amatahu Allahu, Mwenyezi Mungu akamvua uhai, akamfisha. Pale aliposhangaa tu pale pale, fa amatahu Allahu, Mwenyezi Mungu akamfisha, kwa maana akafa. Miata amin, akakaa katika hali ya ufu miaka 100. Bila shaka pengine bado vumbi tu Maka 100 mtu aliyekufa maana yake hayupo. Kama ni walii wa Mwenyezi Mungu na Mungu kamkadiria asioze, lakini ni miaka 100 amekaa pale hali ya kuwa amekufa. Thumma ba'athahu, kisha Mwenyezi Mungu akamrejeshea uhai. Katika aya hii anachotaka kutufahamisha Allah, kudratuhu ala alba'thi, uwezo wake juu ya kuwafufua wafu. Huyu kaishi miaka 100 mayitan, alafu Mungu akamrejeshea uhai, akaishi muda wake aliyopangiwa kuishi. Sawa, ushahidi wa kwamba baada ya kufa tunakokufa tutafufuliwa, na hapo tutakapofufuliwa tutalipwa yale ambayo tumekuwa tukiyafanya. Sawa. Tayib, anasema hivyo Allah, fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'athahu, ay amata Allahu dhalika sail wastamarra mayitan, akaendelea kubaki maiti mi'ata sanatin, miaka 100. Thumma ahyahu Allahu, kisha Mwenyezi Mungu akamhoisha, liyuriyahu, ili Mungu amuonyeshe bwana huyu Uzair, aonyeshwe na Mwenyezi Mungu kamala kudratihi, ukamilifu wa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Qala, akasema subhanahu wa ta'ala kumuuliza Uzair baada ya kumrejeshea uhai, kam labithta, hapa unakumbuka umekaa kwa muda gani? Kam labithta, hapa umekaa kwa muda gani? Qala, Uzairi anasema labithtu yauman, hapa ima nimekaa siku kamili, au baadha yaumin, au hata hiyo siku haikutimia. Sawa? Nimekaa ima siku moja au hata hiyo siku haikutimia. Qala lahu rabbuhu, Mola wake alimuuliza, biwasitati lmalaki, kwa kupitia ukatikati wa malaika, kam makathta fi hadhihi lhal, umekaa kwa muda gani katika hali hii? Qala yauman, sema nimekaa siku moja. Thumma nadhara haulahu, kisha akaangalia pembekezoni mwake. Faraa shamsa, akaliona jua bakian, halijazama. Sawa? Pale mwanzo alipoulizwa umekaa siku ngapi, akasema yauman, akidhani jua lishazama, na siku inaingia mpya kwa kuzama jua. Sawa, inaingia siku mpya kwa kuzama jua. Kwa hivyo yeye alidhani jua limeshazama. Alipogeuka kutupa macho akaliona jua alijazama, ndipo aliposema au baadha yaumin, hata hiyo siku moja haikutimia. Tizama miaka 100. Na hivyo hivyo ndivyo watakavyokwenda kujuta wale watakaoaswi katika dunia hii, hata kama wameishi miaka 1000 mbele za Mwenyezi Mungu, wakiulizwa kwani mulikaa miaka mingapi duniani, watasema yauman Au baadha yaumin, kwa uchache wa siku za duniani. Waislamu, tumuombe Mwenyezi Mungu na tujipinde, tumtake msaada Allah atufanikishe na kutuwafikisha. Hii miaka 60 tunayoishi katika dunia tuitumie vile alivyotuagiza Allah tabaraka wa taala, ili tuje kuneemeka katika maisha ya milele huko tunakokwenda. Imma fil jannati khalidan mukhallada wa imma fin nari khalidan mukhallada, ima ni peponi milele na imma ni motoni milele. Peponi hakuna usiku, peponi kuna nuru tu. Peponi hakuna jua, peponi hakuna kiza, peponi kuna nuru. Peponi hakuna joto, peponi hakuna baridi, peponi hakuna kuzeeka, peponi hakuna kutamani kitu ukakikosa. Ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akatwambia, hakuna jicho lililopata kuona neema alizoziandaa Mwenyezi Mungu kwa waumini peponi. Hakuna sikio lililopata kusikia wala haijampitia mtu katika moyo wake akafanya tathmini ya maisha ya peponi na hapa duniani, haijapatapo kumpitia neema za huko akhera ambazo Subhanahu wa Ta'ala ameziandaa. Amewaandalia akina nani? Man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya almaawa. Tumuogope Allah, tutekeleze amri za Allah, tuyaepuke makatazo ya Allah. Pepo hizi Mwenyezi Mungu ametuandalia sisi. Tayib, amerejeshewa uhai, anaulizwa umekaa muda gani? Anasema labithtu yauman au ba'dha yaumin, au baadhi ya siku. Qala, malaika akamwambia Uzair, bal lakin labithta mi'ata amin, hapa umekaa kwa muda wa miaka 100. Ai bal makathta mayitan, umekaa hali ya kuwa umekufa. Miata amin, miata sana, miaka 100 kamila iliyokamilika. Fandhur ila taamika wa sharabika lam yatasanna. Angalia muujiza mwingine wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ulikuwa na chakula chako, ulikuwa na kinywaji chako kwa miaka 100 yote, chakula hakikuchacha, hakikuharibika. Lam yatasanna, hakikuharibika. Kama umekuja kutengeneza thalaja kwa maana ya friji au friza, samaki asioze, Mungu hakuhitaji kutengeneza friza, Bali alikiambia chakula tu usioze, usiharibike, ndio friji hiyo. Sasa kama watu wamepata wapi taaluma ya kutengeneza madude ya kupoza chakula kisiharibike, walisimama na aya hii. Kumbe inawezekana chakula kikakaa muda mrefu bila ya kuharibika. Sasa hapo ndipo wakaanza kutengeneza, tufanye nini? Lakini walishapata muongozo. Kama ulivyoona wataalamu waliweza kutengeneza chombo kikaruka juu angani. Kwa nini? Tayari Mwenyezi Mungu alishatangaza safari ya Bwana Mtume, safari za anga za mbali, aliposema subhana lailan min almasjidil haram ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiu. Ushafahamu? Safari ikaanza hapo. Kwa hivyo ukisema kutoka Maka kwenda Madina, mwendo kasi ilitumika kutoka Maka kwenda Madina mpaka Baitul Maqdis, Basi halikushusha mtu wala halikupakia mtu, si mwendo kasi huo?
Au treni za umeme, sio? Basi usishangae hivi vitu vinavyofanywa vyote katika dunia, kwanza kuna kuwa kitu katika Qur'ani. Kupitia hicho ndipo watu wanapofikiri sasa, akili inapanuka, kumbe inawezekana chakula kisichache. Sasa kitakosaje kuchacha? Hapo ndo akili ya mwanadamu nayo inapanuka, umefahamu eh? Lakini aliyekifanya chakula kisichache alikuwa ni Mwenyezi Mungu. Kwa mara ya kwanza chakula cha nani? Cha Uzair kilikaa miaka mingapi? 100. Wandhur fandhur ila taamika, angalia chakula chako, wa sharabika, angalia kinywaji chako, lam yatasanna, hakikuharibika katika muda wote huo. Ai inshakata, kama una wasiwasi umekaa miaka mingapi? Inshakata fandhur ila taamika lam yataghayyar bimururi zamani, hakikuharibika kwa kupitiwa na zama zote hizo. Wakana maahu inabun, na alikuwa katika msafara wake amechukua zawadi ya zabibu, watinun, na tini, ndiyo zawadi aliyokuwa nayo, wa aswirun, na juisi. Fawajadaha ala haliha, akakuta vyakula vyake viko kama ndiyo kwanza anavichuma leo. Lam tafsud, bado havikuharibika. Sawa, hizi ni katika dalili za uwezo wa Mwenyezi Mungu juu ya kuwafufua viumbe wake. Wandhur ila himarika, elekeza macho yako kwa punda wako. Kaifa, vipi? Tafarrakati idhamuha, tafarrakati idhamuhu, ilivyochawanyika chawanyika mifupa yake. Huyu punda alikufa na yeye alipokufa kasagika sagika wote, imebaki mifupa mifupa. Ndio anaambiwa fandhur wandhur ila himarika, muangalie aliyekuwa punda wako namna gani tutakavyomrejeshea uhai wake. Taib, kaifa tafarraqati idhamuhu wa nakhirati, na namna mifupa yake ilivyokuwa imechakaa. Waswara haikalan minalbali, akawa kama tena dude tu hivi kutokana na kuchakaa. Mwenyezi Mungu anamwambia Uzair, walinajalaka ayatan linnasi, tumefanya hivi wewe uwe ni dalili kwa wanadamu kwamba mtu akifa anahoishwa, sawa, akifa atafufuliwa, kama vile unavyovaa fulana ya miaka 20 ya kuadhimisha ukimwi, we si ndio unageuka bango, sio? Au sivyo? We ndio unageuka bango kutangaza kila unapokwenda. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alimfanya Uzair awe yeye ni nembo, watu wote wakimuona yule bwana aliyokufa miaka 100 akafufuliwa leo kaja hapa. Watu wanakuja kumuona ili wapate dalili kwamba Allah qadirun ala an yuhyiya almauta. Sawa, Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kuwafufua wafu. Walinajalaka ayatan linnasi, tumefanya hivi ili wewe uwe dalili kwa viumbe wanadamu wenzio. Ai faalna ma faalna litudrika qudrata Allahi subhana, ili ufike mahala kujua uwezo wa Mwenyezi Mungu jalla jalalu.
Walinajalaka muujizatan dhahira, na tukufanye wewe kuwa ni muujiza wa wazi wazi, tadullu ala kamali qudratina, muujiza utakaofahamisha kuwafahamisha wanadamu juu ya uwezo tulio nao. Wandhur ila alidham, elekeza macho yako katika mifupa ya punda wako. Kaifa nunshizuha, vipi tutakavyokuwa tukiunganisha. Ukimuona mtu kavishwa piopio usishangae baba, rudi tu kwa punda wa Uzair. Mifupa ilikuwa imekatika katika, lakini Mwenyezi Mungu kupitia yule malaika pale akaifanya mifupa iliyokuwa vipande vipande, akatokea daktari bingwa kuliko Sarungi, sio? Unamjua Sarungi eh? Muhimbili kule ndio daktari bingwa alikuwa wa mifupa. Basi anaambiwa wandhur ila alidham. Sasa wale wataalamu walipoambiwa angalia mifupa, kaifa nunshizuha, vipi tunaiunganisha, walio na ilmu waliosoma tayari hapo wameshapata ilmu eh? Kumbe mifupa inaweza kuunganishwa. Subhanallah, umefahamu? Watu wamesoma sana bwana, wazungu bwana. Wazungu vipi? Wewe Qur'ani tu huijui. Wandhur, angalia kwa makini. Na neno kuangalia, neno undhur, angalia kwa maana uzingatie, upate ilmu. Wandhur ila alidhami, angalia kuiangalia mifupa ya punda. Kaifa nunshizuha, vipi tutaiunganisha. Baada ya kuiunganisha tayari, thumma nakisuha, ndiyo lahman, kisha mifupa hiyo tutaivisha ngozi. Lahman, nyama nyama. Si mwanadamu jamani, mahala pakiwa pa kidonda, si panakatwa sehemu nyingine panawekwa nyama pale, unashangaa nini? Thumma naksuha lahman, tutaivisha mifupa hiyo nyama, itakuja katika hali yake ya kawaida. Thumma naksuha lahman, ay taamal. Tizama tafsiri ilivyokuja Taamal, zingatia, pata ilmu hapo. Taamal, zingatia. Fi idhami himarika, kuizingatia mifupa ya punda wako, annakhira, iliyochakaa kabisa. Kaifa nurakibu, ndiyo vipi tutaipandanisha. Baadhuha fauka baadhin, ubavu tutauchomeka mahala pake, mguu tutauweka mahala pake. Kwanza litengenezwa ile mifupa mitupu, kaiunganisha Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Baada ya hapo tena ndiyo Mwenyezi Mungu akaivisha nyama Tayib, wa anta tandhur, hali ya kuwa wewe unaangalia. Thumma naksuha lahman biqudratina, kisha tutaivisha nyama kwa uwezo wetu. Uzair aliangalia kwa makini, akazingatia alichokiona. Anasema subhana, falamma tabayyana lahu, ilipodhihirika qudratullahi kwa Uzair. Tabayyana lahu, sio tu kwa Uzair, hata mimi na wewe kupitia maneno haya ibainike mbele yetu qudratullah, juu ya uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Falamma tabayyana lahu, ilipodhihiri na kuwa wazi kwa Uzairi kuwa Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kila kitu. Qala, alisema Uzair, a'lamu, nathibitisha. A'lamu, najua ilmu lyaqin. Ilmu lyaqin ni ilmu ya hali ya juu ya kutia kidole katika moto ukaungua, ndio unakuwa na ilmu ya yaqini, kumbe moto unaunguza.
Hiyo ndio inaitwa ilmu lyaqin, ndio ile aliyosema thumma lataraunnaha aina lyaqin, moto mtakuja muone kwa jicho la uhakika kabisa, huu ndio moto. Hadhihi jahannamu allati kuntum tuadun, ile jahannamu muliokuwa mkiahidiwa ndiyo hii. Islauha alyawma bima kuntum takfurun, ingieni leo kwa yale madudu muliokuwa mkiyafanya, ukafiri mulionao. Sawa eh? Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Kwa hivyo moto utaonekana kwa aina al-yaqin, na aina al-yaqin maana yake unaugusa, unaungua kweli, huu kweli moto. Ndio ilmu al-yaqini hiyo. Falamma tabayyana lahu, ilipodhihiri kwa mzee Uzair kwamba Allah qadirun ala kulli shay, qala, alisema a'lam, najua, a'lam, nathibitisha, anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu, kwa maana bi anna Allaha, kuna bei inakadiriwa, bi anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu jalla wa ala, ala kulli shay'in qadir, juu ya kila kitu Allah ni muweza. Nathibitisha hilo.